Mtoto asahabwake kitu yenye unamfanyia. Tukue très prudent na tukue makini sana kwa kitu tuko nafanyia batoto. Batoto abasahawake. Hii mimi na conseil aussi pour nous les jeunes bebashanza zala hii masiku, weye mwenye uko na neveu, nièce, unaenda mtembelea nini, batoto abasahawake vitu nabafanyiaka. Jo takia kutana kwa watu banakomala, habana relation mzuri na mtu, unazana mbo petit nini anipendaki, kumbi kuko kitu kanakumbuka. Nikizani nyewe wote muko nanifata sai, mnaweza andika hata mu commentaire. Unaweza ona uko na ka experience mwa vile experimenta kana mtu na kale ka kitu akakutokake, kale ka mémoire kanarudiaka toujours, kale ka unasikia ni ka flash kanarudia, unakumbuka. Mtoto ukimfanyia vizuri sangali mtoto ataikumbuka. Mtoto ukiwa unamfanyia vibaya angali mtoto anakumbuka kataki komala. Tukue très prudent, batoto abasahawake byenye ulibafanyiaka. Usianze penda wanze récupérer relation yako sai na batoto oro uliharibisha zamani na bangali baloko, ulitraumatiser batoto. Sai njo kuna tapenda ukianza récupérer. Non, mtoto kutusa muti nyorosha yo sai ngali kidogo, na ile kunyorosha yako vile tulikuwa nasikia vya zamani ya mafimbo ya manini. No, nyorosha mtoto na relation yako, affection uko unapatia mtoto, ile collaboration na amitié yenye uko naona mtoto, mtoto ataichérir pour toute la vie. Mtoto atakuwa iko naikumbuka. Mais kwa unafanyia mtoto kitu amba mtoto hasahawake, ndugu zangu, mimi ile mimi nabaambia mupime expérimenter na muangalie batoto abasahawake. Mimi mwenyewe niko nabongelesha, niko na masouvenir zangu za mubaya za passé na watu fulani benye mpaka leo inaweza kuwa iko na impact. Nyie be mko nanifata, kila mtu na mtu iko na masouvenir wa mubaya mubaya. Kwa bengine wenye unaambia watu na wengine wauya semaka na hauta semaka, me huko vitu wa mbamba bali kufanyaka unawekaka. Tujikaze sana, tugarde ma relation zetu mzuri na batoto. Batoto abasahawake kitu yenye ulibafanyia. Ndio maana wewe peke ndio uchagule, utamfanyia kitu ya mzuri au utakuwa unamfanyia kitu ya mbaya. Ni même chose na mtoto. Mtoto anakopia kabisa aliona. Sasa kuna kono kuna fabi tunajua atakopie. Alors tuangalie, tukue makini sana na relation yetu. Kwa vitu hatuwezi réparer sabisha komala. Tuangalie sai tuko nafanya nini. Na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tukutane tena la prochaine. Mimi ni Naasson na merci sana kwa soutien yenu na tukutane tena la prochaine. Peace.